Safu zikae sawa. Fahadha fi'lu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na hili ni tendo la Mtume Muhammad sallama wa khulafaihi rashidina, na makhalifa wake waongofu. La yukabbiruna lisalati, hawatoi takbira kwa ajili ya ibada tukufu ya swala, hata tastawiya sufufu, mpaka safu zikae sawa. Afalaysa min aljadiri bina an yakuna lana fihim uswa, je, haiwi kwetu sisi tunastahiki zaidi kwamba sisi tukafanya wao kuwa ni vigezo vyetu? Afalaysa min aljadiri, neno jadiri ni kustahiki. Je, haistahiki kwetu sisi an yakuna lana fihim uswa, kwamba iwe kwetu sisi kwa wao ni kigezo? Alaysa min aljadiri bina an na'mura bitaswiyati sufufi wa iqamatiha, je, haistahiki kwetu sisi kutoa agizo au kuamrisha kukaa sawa safu na kusimama kwake safu? Wa an nantadhira fala nukabbira lisalah hata narahum qad istawu alwajhi almatlub, na kwamba tusubiri tusitoe takbira kwa ajili ya sala mpaka tuwaone maamuma wetu tayari wamekaa sawa katika namna ile ambayo sheria inataka. Wa alla nakhsha fi dhalika lawmata laimi au tadhajjura mutadhajjirin, haikuwa sisi nastahiki kuogopa, kutoogopa lawama ya mwenye kulaumu au tadhajjura mutadhajjirin, au tusiogope malalamiko ya mwenye kulalamika au masikitiko ya mwenye kusikitika. Haistahiki sisi tusiogope hilo. Maneno ya shekhe anazungumza kwa hisia nzito kwamba sisi kabisa ndo tunaostahiki kufanya hilo kwa kiwango ambacho kinachotakiwa. Sisi ni madhaifu zaidi, sisi sio maasum, sisi ni wahitaji kwa kasoro nyingi tulizokuwa nazo. Kwa hiyo tunastahiki zaidi kufanya katika namna ile ambayo imetakiwa sisi tuifanye, na tusiogope katika hilo lawama ya mwenye kulaumu wala manunguniko ya mwenye kunungunika. Tusiogope hilo, tusimame katika mstari wa sawasawa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema lakin ma'al asaf, pamoja yote hayo kwa masikitiko makubwa, lakin ma'al asaf, lakini pamoja na masikitiko, kwa masikitiko, anna kathiran min al-a'imma, wengi miongoni mwa maimamu, fataha Allahu alaina wa alaihim, Allah atufungule sisi na wao, Allah atufungule sisi pamoja na wao. Dua Sheikh anaomba hiyo, Allahumma amin. La yuwali hadha al-amra inayatan, wengi miongoni mwa maimamu hakika la yuwali hadha al-amra inayatan, jambo hili hata mara moja hawalipi uzito unaostahiki. Jambo hili maimamu wengi katika maimamu hawalipi uzito unaostahiki, hawajali kabisa. La yuwali hadha al-amra inayatan, jambo hili hawalipi uzito unaostahiki, manake hawalichunge wala wazingatie kabisa, wapo tu. Wa ghayatu ma indahu, na upeo uliokuwa kwa wao, ayaqulaha kalimatan alada, aseme tu neno kama desturi kwamba anasema, basi aseme tu, atamke tu basi ile neno istau, lakini aseme tu basi. Lakini nini makusudio ya neno hilo? Istau, i'tadilu, bas kaeni sawa, linganeni. Maneno atamke tu basi, lakini haoni kwamba ni muhimu. Fala yushiru nafsahu bilmaqsudi minha, hii nafsi yake haionyeshi, hahisi kwa nafsi yake kwamba jambo hili makusudi yake ni yepi kwa kusema neno istau au itadilu. Wala yubali man khalfahu biha, wala hajali yule aliyekuwa nyuma yake katika ibada tukufu ya sala. Wala ya'tamira biha, wala hawana sifa maimamu ya kukaa wakajadili kwa kina juu ya hiyo swala hilo. Maneno anasema shekhe, je, si uhalisia tulikuwa nao zama za leo? Bila shaka ni uhalisia kabisa. Imamu pamekimiwa, atatamka, atasalisha. Safu zimekaa sawa, zimekaa vibaya, hata habari hana. Yeye muhimu katamka na anasalisha. Hakadha. Wala watu wakae wakadiskasi, jamani nyie, miongoni mwa ambavyo vinapelekea sisi katika jamii kutokaa sawa, kosa radhi za Allah, kutofanikiwa, hii sala yenyewe hatuiweka sawa. Hawakai watu wakakaa wakajadili juu ya kadhia, hakuna. Tajidu al-imama, utamkuta imamu yakulu hadhihi al-kalima, na yeye analizungumza, lati tajri ala lisanihi, lapita katika ulimi wake, ala alada, katika hali ya desturi ya kawaida tu. Yakulu dhalika, anasema hivyo. Walmamumun, na wale mama wake, baquna ala ijajihim, wamebakia katika hali ile ya kupinda kwao, hawajakaa sawa, lakini katamka. Watabaudi baadhihim min baadhi, na wamekaa mbali wao kwa wao, wamekalina mbali, wala hawajazunguka zile safa, lakini ikasema maneno hayo. Walau anna al-imama sha'ara bil maqsudi, lau kama imamu hatatambua hasa makusudio, wa nadhara ila sufufi biainihi, akaangalia kwenye safu kwa jicho lake mwenyewe, wantadhara, na akasubiri, hata yarahum, mpaka akawaona wamamuma, qad istawu istiwaan kamila, wamekaa sawa, tena kukaa sawa kwa kumekamilika kabisa. Thumma kabbara, kisha ndo akatoa takbira, la bari'at dhimmatuhu, basi imamu huyu kwake dhima itamuondokea. Safu zimeshakaa sawa, ameigundua hilo, ametazama hilo kwa jicho lake, halafu ndipo akakimu, akatoa takbira kwa ajili ya sala, dhima kwa ishamuondokea. Kitachojiri baada ya hapo si jukumu lake, ashatengeneza kabla ya kuanza kusalisha. Wa kharaja min almas'uliyya, na ametoka kwenye ile dhamana, hayupo tena katika dhamana hiyo. Hadhihi baadhi mas'uliyat al-imami fi imamati, anasema shekhe, haya ni baadhi ya majukumu tu ya imamu katika uimamu wake. Hadhihi baadhi almas'uliyat al-imami fi imamatihi, haya ni baadhi ya majukumu ya imamu katika uimamu wake. Ni baadhi, shekhe anasema, kazungumza ni baadhi tu katika majukumu ya imamu. Amma al-ma'mum, ama imamuma, fa innahu, kwani akayewe imamuma, lau kana yusalli wahdahu, kama anasali peke yake, lakana mukhayyaran baina an yaktasira ala adna wajibin fi salati au yutawila fiha. Maamuma kama anasali peke yake, basi itakuwa yeye anakhiarishwa baina ya kufupizika na kuishia kwenye kiwango cha chini cha wajibu katika sala yake au kurefusha zaidi katika sala yake. Atakuwa na hiari baina ya kufanya kiwango cha chini cha usahihi wa ibada yake cha wajibu katika sala au kurefusha zaidi, atakuwa na hiari kama anasali peke yake. Wa in kana al-afdal, ijapokuwa jambo bora zaidi, an yakuna muraian li sunna, ajitahidi anaposali achunge sunna, ajitahidi sana anaposali achunge sunna. Waislamu, wallahi sala yako bwana, hebu acha mazoea Muislamu, hebu acha mazoea ambayo tumezoea kwamba twende tu. Kama kitu umeambiwa hicho kwenye sala kina fadhila, ni sunna, Mtume kakifanya, basi mali mkifanye. Hiyo umeshindwa kwa sababu ya dharura tu, lakini jambo unajua sunna, kila sema si sunna tu, kaliacha sunna tu. Shekhe, kila ukifanya dharau kwenye kitu sunna, basi ni hatari kwako. Iwe una dharura kubwa ya kuumwa huwezi, lakini jambo unaliweza, ni katika mamlaka yako. Mwanadamu hujui kipi kitakufaa wewe mbele ya Allah subhanahu, kipi kitakuokoa hujui. Kwa hivyo jitahidi kadiri kufanya jambo la kheri, basi lifanye katika umakini wa hali ya juu sana. Sheikh anasema wa in kana al-afdal an yakuna mura'iyan li sunna, ijapokuwa jambo bora sana kwa Muislamu anaposali achunge sunna kwenye ibada yake, asiache kitu katika sala akasema hii sunna tu, asiache. Unaweza kuifanya, ifanye, usiache kwa sababu kasema hii ni sunna tu. La, jitahidi Muislamu kufanya hivyo. Walakinahu ay almamum, lakini yeye maamuma, idha kana maa al-imam, akiwa na sali pamoja na imamu, faqad irtabatat salatuhu, Hakika sasa sala yake hiyo anayesali imeshahusiana, imeshafungamana swala yake bisalati imami, na sala imamu wake. Fala yajuzu, haijuzu an yataqaddama ala al-imami, haijuzu kumtangulia imamu wake bitakbir, kwa takbira, wala bilqiyami, wala kwa kusimama, wala bilqu'udi, wala kwa kukaa, wala birrukui, wala kwa kusujudu, wala bisujudi, wala kwa kusujudu, kwa kurukuu wala kusujudu, asimtangulie imamu wake. Tayari sala yake imeshafungamana na sala ya imamu wake. Kwa hiyo asimtangulie kwa takbira, kusimama, kukaa, kurukuu wala kusujudu. Wala juzu an yati bidhalika mal imami aidan, lakini pia asilete sambamba na imamu, asimtangulie lakini asilete sambamba na imamu, awe nyuma kidogo ya imamu. Wa innama yati ba'dahu mutabi'an lahu, alete baada yake akimfuata yule imamu. Fala yataakhar anhu, na pia lakini pia asichelewe sana akakaa nyuma kupita kiasi. Jamani, haya tunayaona jamani katika sala zetu. Kama hujamtangulia imamu basi uko sambamba, kama sambamba basi utakaa nyuma sana kwa imamu. Tunaambiwa sala yako wewe na imamu, kama uko na sala imamu ishafungamana na imamu, lazima ufuate utaratibu huu. Kuna watu imamu anaweza kuwa na sujudu bado yeye yuko juu kwenye kisimamo, hajasujudu bado, anakuja nani imamu jilsa ya kwanza ile katika sijida, jamaa kule ndo anakwenda kwenye rukuu. Kafanya nini sasa? Na imamu akikuacha masafa makubwa zaidi hapo, maana sala yako huna tena, wewe na jamaa tunaisha kushinda. Na kuna wengine sijui huwa anahisi kwamba ndio ucha Mungu kufanya hivyo, hata sijui wallahi, lakini anatokea sana. Amekaa kwenye sijida, imamu ametoka amekaa kitako tahiyatu anasoma, yeye atavuta sijida kweli kweli, ataivuta hasa. Bwana wewe unatakiwa uwe mutabi'u lil imam, usiende kabla wala usije kuchelewa. Kwa hiyo akishakaa imamu, wewe hata kama umefanya ile moja inakutosha, ukifuata imamu unapata daraja kubwa ya jamaa yako. Ile moja tu, kama tasbihi moja, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal ala, moja umeileta, imamu ashainuka, useme lazima nilete na dua zangu mpaka nifikishe 10. La, kama unasali peke yako utakuwa una khiari katika hilo, lakini kama unasali nyuma ya imamu, jitahidi mfuate imamu, moja yako mbili zako tatu zako zinakutosha, lakini imamu muende naye sambamba, msiachane kiasi hicho. Na imamu naye anaposalisha akijua kwamba nyuma kuna maamuma ambaye anawaongoza, yani chukulia mfano muendesha gari barabarani, haendeshi gari yake, kuna ya mbele kuna ya nyuma, anaendesha yeye, lazima makini ajue hilo. Imamu anaposalisha ajue kwamba nyuma kuna watu ambaye yeye anawaongoza, kwa asijisahau akahisi yuko peke yake, akawa na spidi kubwa kupita kiasi, kiasi ambacho mama akawaacha, wakawa wengine hawana spidi kama yake yeye. Kwa hiyo awe na wastani kwenye ibada ile, akijua kwamba anaongoza watu. Ndio maana jamani, dhima wa imamu ni dhima nzito, inahitaji umakini wa hali ya juu sana. Kwa hiyo unasikia hujisikii, hauko vizuri, basi wallahi mwachie mtu aliyekuwa vizuri, kwa sababu unachukua jukumu zito pale. Yeye afanye kwa wastani, akijua kuna nyuma kuna watu wanamfuata, asiwe na haraka sana kiasi ambacho walikuwa nyuma yake wakashindwa kumfuata kwa spidi kubwa aliyokuwa nayo. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa uzito wa jambo hili ambalo sisi tulikuwa tunalifanya katika sala, kuto kwenda sambamba au kutofuata utaratibu kama tunasali nyuma ya imamu. Anasema amma yakhsha ahadukum au la yakhsha ahadukum, riwaya zote mbili hizi, amma yakhsha ahadukum au la yakhsha ahadukum, katumia adat nafi ya ma au la, zote maana moja. Ama haogopi, je, haogopi mmoja wenu? Au ala yakhsha ahadukum, haogopi mmoja wenu, idha rafa ra'sahu qabla al-imami, atapoinua kichwa kabla imamu, ayaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himarin, Allah kufanya kichwa chake ni kichwa cha punda, au yaj'ala Allahu suratahu surata himarin, au akageuza sura yake ikawa ni sura ya punda. Mtu haogopi hilo, mtu haogopi hilo kwamba yeye anasali pamoja na imamu halafu akamtangulia imamu, haogopi Allah kujalia kichwa chake kwa kichwa cha punda, au akajalia sura yake kwa sura ya punda.
Waqala aidan, Mtume akasema tena, innama ju'ila al-imamu liyutamma bi, kawekwa imamu ili aweze kufuatwa. Fala takhtalifu alayhi, wala msinde kinyume na imamu. Fa idha rakaa, atakaporukuu, farkau, na nyinyi hapo hapo rukuni. Yani ile mujadi kwamba amekwenda kurukuu na wewe nenda karukuu, ile fa litaaqibi ma tartibi inaonyesha kuanza imamu, lakini usichelewe kumfuata. Usikae tena kisha kaja thumma, akusema thumma rkau, thumma maana yake thumma ina kitambo. Idha rakaa farkau, akirukuu basi na nyinyi hapo hapo mrukuu. Wa idha qala, atakaposema sami Allahu liman hamida, faqulu, faqulu, fayo msichelewe, semeni rabbana lakal hamdu. Wa idha sajada fasjudu, akisujudu nanyi fasjudu, nanyi hapo hapo msujudu. Wa idha salla jalisan, akisali hali ya kuwa amekaa, fasallu julusan ajmauna, nanyi salini hali ya kuwa mmekaa kwa pamoja. Wa aqimu saffa fi salah, nasimamisheni safu katika swala. Fa inna iqamata saffi min husni salah, kwani kusimama kwa safu, kukaa sawa kwa safu ndio uzuri wa ibada tukufu ya sala. Hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaonesha hali nzito kwa mtu anayekwenda kinyume na imamu. Madhara ambayo yanamkumba ni hayo kama tunavyoona katika sherehe ya hadithi hii kwamba haogopi mtu kufanya kichwa cha kichwa cha punda. Yani mtu anageuzwa anakuwa mwili binadamu kichwa punda, au kuwa na sura ya punda. Sasa wanazuoni katika kueleza hadithi hii wako waliosema naam, yaweza mwanadamu akageuzwa kuwa kama hivyo. Mtume anasema hivyo kwa kuonesha uzito, na anaweza kawa hivyo, au hata asiwe moja kwa moja sura ya punda, lakini akawa ana akili na mawazo ya kipunda punda. Jamani, subhanallah, tuangalieni jamani hali tulikuwa na sasa hivi sisi. Sisi sio punda. Tuangalieni punda maana yake nini? Punda ni mnyama anayetumikishwa tu, lakini hana lolote, anaongozwa tu, anasukumwa tu. Waislamu leo tuje, tuna nafasi katika ulimwengu au sisi ni watu wa kutumwa tu? Tumekuwa madhalili kweli kweli, ni watu wa kutumwa tu, kuteswa tu, hamna lolote liwalo, kweli si kweli? Basi miongoni mambo ni haya, kutokuwa makini katika ibada yetu tukufu ya sala, basi sisi kutufanya kwa mithili ya punda tunaotumikishwa kweli kweli, lakini bila maslahi yoyote. Hatuna sauti zaidi ya makwaju kwenda mbele, fanya wanavyotaka wao. Miongoni mwa sababu ni sisi kutokuwa makini katika ibada tukufu ya swala. Hapa kwenye jibu kila kitu, tukiwa makini katika maeneo haya tutapata heshima kubwa sana duniani na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Anasema wa min masuliyati al-imam, na miongoni mwa dhamana, wa min masuliyati al-ma'mum, na miongoni mwa dhamana za maamuma. Sasa dhamana zake maamuma, imamu ashaweka sawa safu, ametakibira anasalisha nyuma. Sasa huko miongoni mwa dhamana za maamuma almuhafadha ala taswiyati sufufi, ni kujitahidi kuhifadhi na kudumisha kuweka sawa zile safu. Tukishakwenda rukuu rakaa ya mwanzo tu, tukija juu basi kila mmoja shaka anavyotaka yeye, aliyozidi, aliyekwenda nyuma, aliyemwacha mwenzake, basi hivi ndivyo vinavyokuwa. Jamani, imamu huyu alikuwa kushoto kwa imamu atakiwa asogee, alikuwa huku atakiwa asogee hivi. Kwa hiyo wewe unatakiwa huku kae huku, mwachie mwenye jukumu huku asiyeweka sawa. Wewe kadiri utakavyokuwa sogea. Ukiwa huku basi sogea, ukiwa huku basi sogea hivi. Usiache mwanya kwa sababu umeshakwenda rakaa ya kwanza au ya pili. Kaa katika hali hiyo mwanzo mpaka mwisho. Huu ni wajibu wako kama mamuma, ili sala yako ya jamaa itimie, ulipe ujira kamili, upate radhi za Allah, uungwe. Basi hiyo safu yako hakikisha kwamba unaweka sawa mwanzo mpaka mwisho. Wa an yahdhara min al-uquba, awe na tahadhari kubwa huyo mamuma na adhabu, ala man lam yusawiha, yule asiyeweka sawa hiyo safu. Wa yuhafidh ala rasafia, Na ahifadhi kugandanisha safu, asiache mwanya. Wasaddi khalaliha, na kuziba mianya yake, mapengo yake. Walmuqarabati bainaha, na kuwa karibu baina yao na safu. Wasuliha, na kuunga safu hiyo. Bitakmili alawwal falawwal, kukamilisha wa mwanzo kwa mwanzo. Wa an yahdhara min uqubati qat'i sufufi, na atahadhari na kuikata saf. Fa inna man qata'a saffa, kwa atakaikata safu akaikata akachamwanya, qata'ahu Allahu, naye Allah atafanya nini? Atamkata, atamnyima malipo, atamnyima fadhila na radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hilo tu. Wa fi sahihaini, na kupitia hadithi ilikuwa ndani ya sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Bukhari na Muslim, an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka Abi Huraira Allah muiradhi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwa mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, law ya'lamu an-nas ma fi an-nida'i ay al-adhan, lau kama watu wanajua malipo na fadhila ambazo zipo katika nidaa, yani adhan, wa safi al-awwal, na ile safu ya mwanzo, thumma lam yajidu illa yastahimu alayhi lastahamu, kisha wasipate nafasi ya kuadhini au kuipata safu ya mwanzo, ila waende kuadhini kwa kura, au waipate safu ya mwanzo kwa kura, basi wangelipiga kura, wangelipiga kura. Law ya'lamu an-nas ma fi an-nidaa ay al-adhan, lau wangekuwa wanajua watu fadhila na daraja inayopatikana katika adhana, wa safi al-awwal, na safu ya mwanzo, thumma lam yajidu, kisha wasipate kuipata hiyo muda wa kutoa adhana au nafasi ya kutoa adhana au safu ya mwanzo, illa an yastahimu alayhi, ila lazima wapige kura kwenye adhana au safu ya mwanzo, lastahamu, basi wangelipiga kura, wangelipiga kura. Ay law yajiduna ma fihima min alkhairi wal ajri, lau wangelikuwa wanapata kujua yalikuwa nani katika vitu vilivyo adhana na safu ya mwanzo miongoni mwa khair na ujira mkubwa, lakanu yaktariuna ayyuhum yakunu fiha, wangelikuwa wanapiga kura nani aende katika jambo hilo, asome adhana au akae safu ya mwanzo, basi wangepiga kura lau wangekuwa wanajua kheri na ujira unaopatikana kwenye adhana na safu ya mwanzo. Kama tunaona kwa jicho, basi tungelipiga kura. Hii tunatengenezewa mazingira tufahamu fadhila na malipo, kama ilivyokuwa leo tunavyojua nafasi ya mtu kuwa kiongozi katika jamii. Acha urais, udiwani tu, mtu anajua kuna nini kwenye udiwani. Watu wanarogana kwenye udiwani, au sivyo? Kajua kuna nini. Mwakilishi anajua kuna nini kwenye mwakilishi au bunge. Nafasi ile inawaniwa kweli kweli na watu mpaka wanakufuru kwa hilo. Bwana wewe, nafasi hiyo ni ngumu, ili uipate baba, yafuatayo ukiyaweza masharti haya nafasi hiyo utaipata. Baba, yepi masharti hayo? Anatajua masharti yenyewe. Baba, chukua msafu, njoo ulete hapa msafu, halafu ukalie kwenye shimo la choo. Ukiweza hayo ubunge utaupata. Jamaa anafanya sasa, kwa bunge anakufuru, subhanallah. Sasa amejua kuna nini kwenye ubunge. Basi Mtume anasema kwa mfano kama huo, tungejua fadhila za kwenye adhana na safu ya mwanzo, basi kama wanavyopigana watu wanapigana kura, nani akae pale? Tungepiga kura, nani akae pale? Nani atoa adhana? Tungepiga kura kuonesha ule umuhimu. Lakini maskini ya Mungu, tuambiane ukweli jamani, adhana mara nyingi tunawachia nani? Misikiti mingi adhana anaachiwa nani? Mtu hoye haye, mtu wa chini duni nadhani ndakadhini wewe.
Wanaachiwa nani shehe?
Anaachiwa mtu duni asiyekuwa na maarifa sahihi.
Hawaachiwi. Na hiyo safu ya mbele uisemayo hiyo, kwani ni kila mtu Mtume sala sala sema hivi kwamba safu ya mbele na adhana lazima kujua fadhila yake ni kwenye kura. Sasa lakini wakikaa watu kama hivi, mie je, inakuwaje? Au uko mbele na iko adhana, ndivyo atumsulia Mtume sala sala. Maana ikitokezea tatizo la imamu huwezi jambo moja inakuwa
Mwalimu Suleiman, unasemea kwako ulipo hapa au unasema kwa ujumla?
analisimamia mwenyewe.
Basi kama wewe sawa, lakini nazungumza kwa ujumla mazingira yalivyo, basi hivyo ndivyo wewe ndio unafahamu. Sasa wengine hawako, hatuko hivyo. Kwa hiyo hii yote inaonyesha hatujaamka Uislamu, hatujafanya nini? Hatujaamka Uislamu. Tuamke tuone umuhimu na ubora mambo haya. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, khairu sufufi rijali awwaluha, safu bora kwa wanaume ni safu ya mwanzo, wa sharruha akhiruha, na safu ilikuwa yenye shari kwa wanaume ni safu ya mwisho wake. Maneno ya Mtume anasema jamani, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safu ya mwanzo kwa wanaume ni safu bora ni safu ya mwanzo, na safu ambayo kwao si bora ni safu ya mwisho. Mtu anaweza kuwa yuko msikitini panakimiwa, wallahi anakaa kule kwenye kona kule, anasubiri watu wapange safu yake mwisho, wala hana wasiwasi, anakaa kule anangoja kae mwisho yeye. Haya, waqala sallallahu alaihi wa alihi wasallama, atimmu saffa almuqaddam, kamilisheni safu ya mbele, thumma alladhi yali, kisha inayofuata. Fama kana min naqsin, ile ambayo itakuwa na kasoro upungufu, faliyakun fi safi almuakhar, basi awe katika ile safu ya mwisho. Atimmu safu almuqaddam, timizeni safu ya mwanzo, thumma alladhi yalihi, kisha ambayo inayofuata. Fama kana min naqsin falyakun fi safi almuakhar, na itakayekuwa ina kasoro basi imepungua, na awe katika ile safu ya mwisho. Hii inatupa ishara gani? Ha? Timizeni safu ya mwanzo kisha inayofuata. Fama kana min naqsin falyakun fi safi almuakhar, fama kana min naqsin falyakun fi safi almuakhari. Safu ya mwanzo ijae, kisha inafuata safu ya, kisha inafuata safu ya. Kama kuna haja ya kuwa safu imepungua, basi hiyo safu ya, sio safu ya mwanzo wa pili, hiyo safu ya hiyo inaweza kupungua kwa sababu ndo hakuna watu. Lakini sio safu ya pili imepungua, safu ya tatu kama imekamilika, itakuwa sivyo. Kama kuna upungufu, basi ni safu ya mwisho, hiyo safu ya mwisho. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ra'a fi ashabihi ta'akhuran, aliona kwa masahaba yake kuchelewa. Wa fi lafdhin ra'a qauman fi muakhar al-masjid, aliona watu mwisho wa msikiti kule. Faqala lahum, akasema kuambia wao, taqaddamu, jamani nendeni mbele. Fa atammu bi, timizeni kwa ajili yangu mimi. Waliatamma bikum man ba'dakum, watatimiza kwa nyinyi waliokuwa baada ya nyinyi. La yazalu qaumun yataakharuna hata yuakhirahumullahu, hatuacha watu kuchelewa kukaa mwisho mpaka Allah atafanya kuwa na watu wa mwisho. Unapojiweka ndivyo hivyo. Kwa kila ukijiweka mwisho na Allah anafanya inakuwa ni mtu wa mwisho. Maneno anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh anasema fahal tardha ayuha almuslimu linafsika, hivyo unaridhia Uislamu kwa nafsi yako mwenyewe, antakuna fi sharri sufufi, kuwa katika safu yenye shari, wa akhiru sufufi, ambaye ndio safu ya mwisho, ma tamakunika min awwalia, kwenye kwamba una uwezo kwa safu ya mwanzo, lakini unataka kuwa safu ya mwisho. Je, unaridhia wewe nafsi yako kuwa katika safu yenye shari naye ni safu ya mwisho, pamoja kwamba una uwezo kwa safu ya mwanzo? Hal tarudha li nafsika, je, unaridhia wewe kwa nafsi yako an tu'ridaha liluquba, kuitia katika adhabu nafsi hiyo, bitaakhuri, kwa kuchelewa, an muqaddimati sufi, kwenda kwenye safu ya mwanzo, hata yuakhiraka Allah fi jamii mawaqifi alkhairi, mpaka Allah akufanye kuwa mwisho katika mambo yote ya khairi. Uko tayari hilo? Hal tarudha li nafsika, je, unaridhia kwa nafsi yako alla tasuffa baina rabbika kama tasuffu almalaika baina rabbiha, je, unaridhia kwa nafsi yako kwamba wewe usikae safu sawa sawa mbele ya Mola wako kama wanavyokaa sawa sawa safu malaika mbele ya Mola wao? Huridhi hivyo? Yatarasuna fi safi, wanagandana vyema katika safu. Wayukmiluna safu almuqaddima, na safu ya mwanzo ndio wanaikamilisha. Hivyo ndivyo walivyo malaika. Je, wewe hutaki kuwa miongoni mwa hao? Hakuwa hivyo? Hapo kitabu chetu kasema tusafa, lakini rekebisha, sio tusafa, tasufu, yani kama imebiruka biruka hiyo tasufu, yani dhumma ikae kwenye swadi na fata ije kwenye te, tasufu walaysa tusa, tasufu. Ma min insanin, hakuna mwanadamu yoyote yarudha li nafsihi, anayeridhia kwa nafsi yake, bidhalika, katika jambo hilo hakuna mwanadamu anayeridhia hivyo, illa waqad radhiya laha bil khusran. Ma min insani yarudha li nafsihi bidhalika illa waqad radhiya laha bil khusran, hakuna mwanadamu atakayeridhia kwa nafsi yake jambo hilo ila amesharidhia kwa nafsi yake kuwa katika hasara. Fataqaddamu ayuha almuslimun, tangulieni mbele yenyu Waislamu, ila sufufi, katika safu, wa akmilu safa alawwal falawwal, kamilisheni safu ya mwanzo kwa ya mwanzo, watarasu fiha, na gandamaneni, yani ungeni, yani msiache mwanya katika hii safu, watasawu fiha, na kaeni sawa sawa, walinu biaidi ikhwanikum, na ikurubisheni, isogezeni, wekeni sawa na mikono ya ndugu zenu, idha jadhabukum, wanapokusogezeni wakuvuteni, litaswiyati safi, kuweka sawa safu, au tarasu fihi, au kuweka kuziba mila katika safu, litatimu salatakum, ili mkamilishe sala yenu, watamtathilu amra nabiyikum, ili mtekeleze amri ya mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, wataktafu athara salafikum salih, na ili mfuate athari, mwenendo, tabia za wema wenu waliotangulia.